Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Kinywa kinaweza kuumba, kinywa kinaweza kutengua. Ndio maana nikasema leo nataka nigusie kidogo sehemu ya imani. Alafu kama utakuwa kwenye utayari wa kufunguka, uhakikishe unapokea majibu yako sasa wakati huu. Utoke nayo hapa uende nayo nyumbani kwako. Punguza maiki isipige kelele sana mtumishi. Naomba ufungue Biblia kitabu hiki tu, nianze na kitabu hiki. Kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 11 mstari wa 7. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hatuna Mungu kama wewe. Na kama uko tayari unaweza kusoma Waebrania 11 mstari wa 7.
Waebrania 11 mstari wa 7.
Ndio.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu.
Soma.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake.
Sikiliza, unaposoma toa sauti ili maiki isikike vizuri na usiwe na hofu. Soma kwa utulivu. Si ni binti kabisa umeokoka na unampenda Yesu. Tulia tu. Haya, karibu.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu
Nuhu akiisha kuonywa na Mungu
katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
kwa jinsi alivyomcha Mungu,
kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina
aliunda safina apate kuokoa nyumba yake,
apate kuokoa nyumba yake,
na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu,
na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu,
akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Kwa imani.
Hebu mpe Yesu makofi. Weka daftari kwenye mikono yako, weka pembeni kwenye mikono, mpigie Bwana makofi, kishindo kitokee. Inaanzia wapi?
Imani.
Kwa nini?
Imani.
Kwa imani. Biblia imeandikwa wenye imani wataishi kwa imani.
Kwa imani.
Toa sauti basi.
Kwa imani.
Najua sometimes na nyie mnadhoofisha, yani mnafanya mafuta ya upako yaendelee kunyong'onyea badala ya kutoka. Yaani mnaziba. Na kuna katika ulimwengu wa roho kuna watu kwenye ile pipe inayopitisha mafuta kuna vitu vinaingia, kuna uchafu unaingia kwenye nini ile carburetor, mafuta yanakuwa hayatoki vizuri. Sasa inaanza kuwa badala ya kutoka vizuri au kunguruma vizuri inaanza kufanya puu. Kumbe ni kwa sababu kuna uchafu, vumbi imeingia hapo. Sasa yani wewe ndio unaweza ukaifanya ibada ikawa na utukufu wa hali ya juu. Sasa unakaa kanisani kama uko kwenye madeni. Madeni gani? Sasa unakaa kanisani kama uko kwenye, umeambiwa saa 10 utakiwa kutoka kwenye hii nyumba. Yaani kuna namna ukikaa kwenye ibada unaifanya ibada iwe na utukufu. Na hata kama kuna watu wawili wamekuwa wanyonge, wanamezwa na watu 10 waliojaa utukufu. Sasa unaangalia mwenyeji na mgeni wote baridi. Alafu nataka Mungu akushushie, anakushushia nini wewe mwenyewe baridi? Mimi nakuhubiria injili iliyo moto, injili iliyopikwa ikaiva. Lakini pia mimi ninaomba ili kutengeneza upatanisho, kutengeneza ukaribu katika wewe na Mungu wako. Ndio maana nakwambia usipoangalia utashangaa tu watu wanakuja, huyu anasimama anashuhudia, namshukuru Mungu Nilikuja nikiwa na hali mbaya sana, sasa hivi naona hali yangu ni nzuri. Unasema labda. Anasema mwingine, haleluya, namshukuru Mungu, mimi wakati nakuja hapa nakumbuka mambo yalikuwa yamekaa vibaya, mafigo yote yalikuwa yamefeli, lakini maombi yamenifanya nakaa vizuri. Unaangalia, Bwana asifiwe, nashukuru Mungu, baada ya yale maombi ya upako nimeenda nikajisaidia nani konokono. Unasema kweli konokono. Yaani kuna watu mpaka leo wanajiuliza muujiza wa yule dada pale aliyejisaidia ile Marlboro. Wanasema jamani, lakini tusali tu. Yaani Marlboro kabisa. Kwa hiyo yaani unajiuliza huyu ana imani gani? Ana wito gani? Kuna watu mpaka leo hawaelewi kama Brenda alikuwa na miezi 8 hajapata choo na aliombewa akapata choo. Miezi 8 yeye alikuwa anakula chakula kinaenda wapi? Unajua mambo mengine tu tunatuhusu tu na nani? Miezi 8 chakula hicho yeye alikuwa anakula kinaenda wapi? Maana mimi sielewi. Na ukashangaa mtu anamwambia mwenzake, hivi wewe unaielewa elewa hiyo? Anamwambia lakini mambo ya imani huwezi kujua. Yaani wote wanajiuliza, anayemuuliza mwenzake na wanaojibizana bado. Ndio maana nataka nikwambie nini maana, kuna kitu gani ambacho Mungu alikuwa anasimama nacho kwa wakati. Na kila siku watu, sio watu wote wanaoangamia wanaangamia katika hali ya kawaida. Watu wanaokufa wanakufa katika hali ya kawaida. Watu wanao, yani kuna vitu vingi vinaingia katikati. Unamwona mtu yupo katika hali ya kawaida lakini sio kawaida. Sasa kuna mtu yani kuna mazingira unaenda. Mimi zamani nilisafiri na watu fulani. Nilisafiri na walikuwa ni watu wawili. Nikatoka nao mahala naenda nao kijijini kwetu. Kulikuwa na biashara fulani wanafuatilia. Lakini wao walikuwa wananiunganisha na mimi twende nao. Mimi kama mwenyeji wao. Sasa tunatoka Usukumani Geita hiyo tunakwenda Kigoma kule. Sasa wale mabwana mimi ni mwenyeji wao. Tumefika kule tukawa tumelala, walikuwa wanaenda kwenye soko la wakimbizi kwenda kununua, kulikuwa na maturubai kama hayo, kununua masabuni, mafuta yale ya USA ya wakimbizi. Hao walikuwa na mtaji, mimi ni mwenyeji nawafuata. Na nguvu yangu ilikuwa ni kidogo. Kwa wakati tumeingia kwenye gari, wao wakaanza kuongea lugha yao. Sasa mimi nikawa najua lugha zote mbili, najua Kisukuma, najua pia Kiha. Kwa hiyo nikawa sasa nasikia wao wanawaongea wale, yani wale wanaongea lugha yao kwa kama kushangaa kwa mazingira, lakini wale walioko kule wakaanza kuwasema hawa. Lakini wakawa wanyonge, hawa wawili wageni wangu wakawa wanyonge sana. Na unajua watu wanapoongea alafu haujui wanachokiongea na bado wanacheka, wanafurahi sana, inawanyong'onyeza sana. Lakini mimi najua kwamba wanawaongea, wanawasema alafu na wao wanaongea kwa lugha yao kama sehemu ya kujihami na kudhoofika kwa wale maneno ya wale watu. Sema amina. Lakini walipofika kule wakafanya ile biashara, wakanunua vile vitu, wakanunua vitu vingi sana. Wakati sasa wamenunua vile vitu vingi, wakawa hawawezi kwenda na ile gari ambayo walikuja na watu, kwa sababu ni gari ya wazi. Ina maana wakalazima kutafuta gari ambayo ilikuwa ina wako peke yao. Sasa miongoni mwa wale waliokuwa wanawacheka na kuwadhihaki, tukawakuta njiani gari lao limeharibika. Limeharibika. Kwa sababu moja ya dhihaka ilikuwa ni kuona watu ambao hawana kitu, kama wajinga wajinga fulani hivi. Limeharibika. Sasa wakasimamisha ile gari ambayo wameikodi wao. Alafu Wakawaomba msaada, kulikuwa na vitu wanahitaji kutoka kwa gari kwa gari. Waliopata nguvu ya kuwasaidia kuambia wenye gari wawape na gharama hiyo watakwenda kuilipa wao ni wale wenyeji ambao nilikuwa nao mimi. Wakamwambia, bwana, wapeni tu, sisi wote ni wafanyabiashara, huwezi kujua lolote linaweza katokea. Kwa hiyo wakawa wamewapa, kulikuwa na specs, kulikuwa na nini na nini, wakawa wamewapa. Alafu wao wakasema sisi tunakwenda kulipa ile gharama. Kwa hiyo wakaondoka. Baadaye wakawa wamekuja sasa, ni center ambao wanaondokea hawa, wakawakuta wamekaa pale. Nikueleze ukweli, walikwenda kuwaomba msamaha. Wakawaambia, bwana, tusamehe, hatukufanya vizuri. Kabisa, kwani nimefanyaje? Tusamehe, hatukufanya vizuri. Kuna maneno wenzetu waliongea na sisi tukachangia, hayakuwa mazuri juu yenu, lakini kumbe ninyi ni watu wema. Bibi harusi anatoka anatoka saruni akiwa amependeza, mdogo wake au dada yake anavuta mdomo. Unaelewaje haraka haraka? Sasa muulize jirani yako, hii harusi ni ya kwako. Muulize tena, unajua hii harusi ni ya kwako? Mwambie umeipenda au hujaipenda. Hii sherehe ni ya nyumbani kwenu. Sema amen. Ninakuletea kitu kinachokuhusu wewe, si mtu aliyoko barabarani. Kwa nataka uwe hapa, hakikisha uko hapa, ili mradi wakati Bwana anatoa huduma uwe miongoni mwa watu wanaohudumiwa. Mikono yako inaweza kusherehesha zaidi. Haleluya! Sasa unakuta mimi nafundisha somo kama hili, wewe haupo. Haupo. Sasa hebu soma tena, turudi nyuma.
Waibrania 11 mstari wa 7.
11 mstari wa 7.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu
Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu
katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
katika habari za mambo yasiyoonekana bado. Yaani sikiliza, mambo yasiyoonekana bado, bado hayajaonekana, bado hayajaonekana. Lakini Nuhu anaelezwa na Mungu, anaonywa na Mungu. Endelea kusoma.
kwa jinsi alivyomcha Mungu
Kwa jinsi alivyomcha Mungu,
aliunda
tena
safina
aliunda safina
apate kuokoa nyumba yake,
apate kuokoa nyumba yake.
na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu.
Na hivyo basi, unajua nimesema, naomba nisikike vizuri. Nafundisha kitu kidogo ambacho kinatakiwa kudumu kwenye moyo wako maisha. Yaani kikae kwenye moyo wako bila kuhama. Yaani hata akija mafuriko ya majaribu yasihamishe imani yako. Kuna watu mafuriko ya majaribu yakija, imani unaikuta imepigwa chali kule pembeni. Hayupo tena kwenye imani. Vipi tena mambo ya maombi? Niliambiwa na mamdogo tukijaribu kuchanja chale za kwenye matiti anaweza akapona. Kwa hiyo walimchanja chale. Kwa hiyo mambo ya kanisa, basi. Yaani mafuriko yakija chale. Nataka niweke neno ambayo mafuriko yakija imani inatulia namna hii. Alafu mafuriko yakiisha yanaiacha imani ya mtu imesimama. Bwana wewe acha hivyo Bwana. Acha hivyo wewe Bwana. Nyosha makofi yaeleweke, nyosha makofi yaeleweke. Haleluya. Yaani imani ambayo hata wangekwambia wewe huna akili, unahangaika na madini yale, umeacha dini yako, imani inabaki imesimama pale pale. Hata ingetokea kitu gani, hata ingetokea mtikisiko aje, hata ungeamka asubuhi ukakuta bundi kwenye mlango wako, bado imani yako itaendelea kusema tu, itazidi kusema. Sasa Imani inamhusu nani? Imani inamhusu nani? Soma. Sikurudia tu. Kwani umechoka kurudia mtoto wangu?
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu
katika habari za mambo yasiyoonekana bado.
katika habari za mambo ya, nikwambia ukitaka kufaidi nenda pointi kwa pointi ndio utafaidi andiko. Usikimbilie sehemu moja ukakurupuka. Anasema Mungu kwanza, Mungu anamuonya, yaani Mungu anampa maelekezo. Sema amina. Anamwambia, lakini anamwambia juu ya habari ambazo bado hazijaonekana. Yaani kesi inakuja hapo. Na hata leo kesi ya waumini wengi inakuja kwa sababu ya habari ambazo bado hazijaonekana. Hiyo ndio shughuli inapokuwa. Unaelezwa mambo ya habari ambazo bado hazijaonekana. Huo ndio mtihani. Mama njoo. Nianzie hapo. Hizi ndio habari za mambo ambayo hazijaonekana bado. Na mimi nikwambie, ukinilinganisha na watu utakosea. Mimi ni mtu mwingine tofauti sana. Yaani mimi ni mtu wa aina nyingine. Ni mtu wa aina nyingine katika viwango vingine. Na saa imefika Bwana anataka alichane pazia lililoficha hazi. Mikono ya watu inaweza kushoosha zaidi. Habari za mambo ambayo hazijaonekana bado. Leo ndio nakuletea hizo habari. Habari za mambo ambayo hayajaonekana bado. Sasa nikwambie, yapo lakini hayajaonekana. Uzima wako upo lakini haujaonekana. Baraka yako ipo lakini haijaonekana. Ndoa yako ipo lakini haijaonekana. Mafanikio yapo lakini hayajaonekana. Viwango vyako vinakwenda lakini bado havijaonekana. Ili niongea na watu kweli mahali hapa ambao wanaelewa nazungumza. Mimi nimekuleta hapa si kwa ajili ya hilo. Nilikuleta hapa nikuulize kwamba hivi siku ile umeniletea taarifa za binti yako kupotea. Kwanza ukanipigia simu, si ndio?
Ndiyo.
Alafu nikakwambia njoo kanisani.
Ndiyo.
Na ulipokuja kanisani mimi sikukuita kuzungumza, nikakusimamisha kule nyuma ulipokuwa.
Ndiyo.
Nikakuuliza kwamba wewe ndio nani, kuna mtu alinipigia simu aliniambia habari za mtoto aliyepotea.
Ndiyo.
Ukasimama, si ndio?
Ndiyo.
Nikakwambia maneno, nikakwambia mtoto wako atapatikana, lakini kuna mambo yananichanganya.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilisemaje, unakumbuka?
Nilipokuja hiyo Jumanne alafu na Alhamisi, ndio Alhamisi ukaniambia Ijumaa kuna kitu ulikiona kwenye ulimwengu wa roho, mtoto atakuwa kwenye mikono salama, ila hicho kitu huwezi kukisema mbele za watu. Kwa hiyo inahitajika mimi Ijumaa nionane na wewe ofisini.
Kwamba tuwahi kwa ajili ya maombi, uje ofisini.
Ndio. Ndio.
Ulikuja haukuja?
Siku hiyo Ijumaa kweli sikuja. Ndio.
Na ni kwa nini haukuja?
Kweli siku hiyo Alhamisi nilipotoka hapa nililia kwa uchungu mkali, kwa hiyo nikawa ni hata nguvu sina. Baada ya hapo nikawa natafuta hata hela ya sadaka nikawa sikupata. Sasa ile kuwa nimechoka zaidi kweli nikawa sijaja hiyo Ijumaa.
Wakati ninakwambia kwamba kuna mambo yananichanganya na kuna mambo ambayo mimi naona siwezi kuyazungumza, wewe ulielewaje?
Ndio.
Au ulipokeaje? Uliaminije? Ndio kitu changu hapo kwamba hayajaonekana. Yaani ni mambo yapo lakini hayajaonekana.
Bado.
Hiyo ndio kesi. Yaani unamwambia, na ndicho kiburi cha watu, na ndio maana wengi wanakwenda kuwa kilema, mtu anakwenda kuharibika, anaenda kufa. Kwa nini? Nabii anakwambia kuna mambo yanakwenda kutokea, halafu haya mambo bado wewe wakati huo unaambiwa unajiona huko tena umepiga mafuta, unaona yametiririka kwenye ngozi, unasema haya ni maneno ya manabii bwana, si ndio? Sema amina. Kwamba haya nilichokizungumza kwamba huyu mtoto hata kufa, ni kweli atapatikana, lakini kuna mambo ambayo siwezi. Nani alikuwepo siku hiyo? Nyosha mkono katika uhai wako. Nikasema kuna mambo nataka najaribu kukuambia, ndio somo langu linaendelea hivi. Yaani hapa sio naendelea kufundisha kwa Kwa matendo. Sema amina. Kwamba kuna kitu Mungu anasema, kuna jambo linatokea. Shida ni kwamba hayajaonekana bado. Yaani kesi iko hapo. Unaambiwa mambo yanayokuja lakini bado hayajaonekana. Sasa anayeyaona ni Mungu, anamwambia mtumishi wake. Alafu wewe kwako hayaji, yani kwako huna taarifa yoyote.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.